Wewe mimi unanichukuliaje? Nakuuliza wewe, mimi unanionaje? Unaona kama mimi ni mtoto mwenzio eh? Unaona kama mimi ni kaka bwege? Unaona kama mimi ni mpumbavu vile? Kufa. Usitaki kunipanda kichwani. Usitaki kuona mimi ni mtoto mwenzio nakwambia. Ni mara ngapi nakuonya wewe? Wewe unashindwa kunisikia? Sihitaji mahusiano ya wewe na Bai.
Hivi kaka, si nimekwambia kwamba haiwezekani mimi kuachana na wewe Bai? Eh? Kitu gani ambacho kinachokufanya unalazimisha sana? Mimi nampenda na siwezi kumwacha. Ah.
Wewe, shika adabu yako. Tena ukome. Iwe mwanzo na mwisho kulisikia ile kauli. Mpuuzi mmoja wewe. Wewe unasema hivi hivi kama haiwezi kuwezekana mimi naye kuachana. Mlizaliwa pamoja? Mbona unamjua Bai vizuri wewe? Au umemuona tu? Mimi ndo namjua Bai vizuri. Mjinga wewe. Tena wewe ukirudi baba sitaki kusikia tena. Iwe mwanzo na mwisho.
Sikia nikwambie. Bai siwezi kuachana naye. Isitoshe, unataka niachane na Bai wakati alikuwa anajua Bai kuhusu mimi jinsi ninavyompenda sana. Eh? Anajua mimi Bai nampenda sana. Kwa nini niachane naye?
Hebu jisikie unavyoongea. Unasikia aibu wala fedhea? Mimi naona kuna kitu nakitafuta kutoka kwangu wewe. Lakini utakipata. Utakipata muda sio mrefu.
Sawa, nitafanya kama hivyo unavyotaka ili hiyo roho yako iridhike, maana kila siku makelele tu, nimechoka bwana.
Eh, mwachane. Ni jinsi gani katika watu ambao wanapendana, nyinyi mnapendana, mnadanganyana tu nyinyi. Mtafute mtu mwingine sio Bai.
Unajua mama, mimi dada simuelewi.
Kivipi?
Kwa nini ni mtu ambaye ananifuatilia mimi tu mambo yangu, lakini mimi mbona kwake simfuatilii? Mangapi yeye anayafanya? Kila nikimwambia anahitaji sababu, kwa sababu gani unahitaji mimi niwe na yule mtu, anashindwa kuniambia. Siwezi tu mimi kuachana naye pasipo kujua sababu.
Ukiona mtu anakukataza jambo, ujue mbele halina manufaa kwako. Na yule dada yako, mama mmoja baba mmoja, hawezi yeye akuachilie upotee, upotoe au upotoke, wazee walivyosema.
Mimi nasikataa hivyo, nakubali yote ambayo unaniambia, lakini inawezekana vipi mimi niachane na mtu ambaye nampenda pasipo kujua sababu? Nahitaji mimi anifungulie kiundani zaidi. Je, kuna kitu gani na kwa sababu gani?
Lini umekuwa wewe ya kupapatia wanawake namna hiyo, tena mtaani kama hapa Kiamboni, na huyo mwanamke ana mabwana zake mwanangu. Je, wameambizana wale wanaume wamekuvizia njiani, njia zenyewe ni huku kwetu shamba, usiku, siku ingine unarudi dukani, siku ingine unarudi wapi, wamekutia kidume, anguka chini. Unajua atakufanya nini? Unamchukulia mwanamke wao.
Kuna kitu naomba unishauri, yaani mpaka kichwa kinaniuma, maana sijui hata nitoe maamuzi gani juu ya hili. Kwa hiyo naomba ushauri wako.
Kitu gani hicho?
Yaani ni watu hao wawili wananiumisha sana kichwa, yaani sijui hata nifanye nini. Wa leo anaonekana ni mtu ambaye kabisa katika mwonekano wake hanipendi, lakini katika maongezi yake anaonekana ni mtu ambaye kabisa ananipenda sana. Kwa hiyo kama ameniweka njia panda, lakini Bai anaonekana kabisa ni mtu ambaye ananipenda sana, lakini mimi simpendi.
Mimi simpendi kabisa.
Hiyo shoga yangu, sijui hata nikushauri nini, maana najua ni mapenzi eh? Cha kukushauri tu labda kaa chini na utafakari, zungumza na moyo wako, angalia yupi kati yao atakuwa sahihi kwa upande wako, na sio kuepuke tu. Haya ni mapenzi.
Kwa hiyo hauna ushauri wowote wa kunipa, si ndio?
Shauri yako ni kama nilivyokuambia, akili kichwani mwako, si unanielewa?
Nitamchagua huyo wa leo, sina jinsi, kwa sababu nampenda sana kuliko hasa huyu Bai. Yaani Bai simtaki hata kumuona yani.
Basi sawa, mimi ngoja nikukimbie kidogo na kuacha, sawa?
Mtu akikwambia neno mwanangu lilo kwa baya, ujue anakupenda, na dada yako kukwambia hivyo anakupenda, sio kwa anakuchukia. Mimi niko tayari na niko radhi, utafute mwanamke mwingine yoyote unataka, basi sisi tutaifanya shughuli, umlete hapa tumuone, turidhike roho yetu, tutaifanya shughuli, hata hayo mahari usitoe, vyote tutatafuta sisi. Lakini kwa mwanamke yule, mwanangu yule alokuja hapa, sikaja hapa, yule mwanangu hatuko tayari. Yeye kakataa dada yako. Sasa kama kakataa yeye, nitafanya mimi? Na uwezo gani mimi wa kuifanya shughuli yako wewe mpaka ikamaliza? Na shughuli haina dogo, kila kitu. Hata ukisema sipigi ngoma, sipigi dufu, sifanyi nini, hiyo hiyo ya kupeana mkono, nimekubali kumuoa, nimekubali kuolewa, ina gharama tele utatupa. Mbali kupiga ngoma, kufanya nini, haya, kuna maguo hayo inatakiwa. Hakuna shughuli ndogo mwanangu. Yeah. Na mtu akikukataza neno na kurudia tena mwanangu, na kurudia tena, ukikatazwa neno na ukikatazwa jambo, ujue mtu anakupenda, hataki upotee mwanangu. Umekuwa lini? Lini umekuwa unanishangaza? Lini umekuwa ya kuchukua wanawake wa watu?
Mama, sipo tayari kuweza kuachana na Kulfat kwa sababu ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana, na sipo tayari kuachana naye kabisa, na nipo tayari kufanya chochote kile kwa sababu yake. Kama hataweza kuniambia ukweli ambao upo, nitaendelea kushikilia msimamo huu huu ambao nipo nao, na sipo tayari kumsikiliza yoyote yule.
Aha. Sawa, kama mpaka uhakikishe kwa macho yako ndio utakavyoamini, endelea.
Kutwa vigunachia mitaani, kupeleleza fulani kafanya nini, nyuso zimewaparama kati kazi yenu jamani.
Yaani nimekuja na hivyo vijimbo vyako nanifurahisha, yani hata kama nina stress zinaondoka zote.
Nataka nikupe ubuyu, lakini sasa usije ukamwambia mtu wowote. Hivi katika mtaa wetu hapa tulitegemea kwamba Wazenji Plus atamuoa wifi yako katika mazingira mazuri, lakini wifi yako anatembea na wanaume wawili. Hivi kweli hii ni haki kweli?
Wewe tena utasutwa vibaya wewe. Hey.
Sasa kusutwa vipi? Lakini naomba tafadhali usije ukanisuta, lakini kiukweli kuna vitu vinanichanganya hivi. Wifi yetu huyu anatembea na wanaume wawili, anatembea na Wazenji Plus, anatembea na Swahili nini huyu Sahili wa leo. Si Sahili? Swahili. Sahili wa leo. Anatembea na atakuja kupata maradhi. Serious nakwambia. Lakini usije ukanitaja. Huo ndio ubuyu wenyewe.
Sasa huyu Kulfat ananitaka nini? Na anaitaka nini hii familia? Kama amezoea kuchanganya changanya huku kama biriani, nitakuja kumchanganya kama unga ngano. Nahisi anijui vizuri.
Kwa hiyo utakuja kumchanganya kama unga ngano. Basi sawa, mimi naondoka. Huo ndio ubuyu wenyewe. Usije ukanitaja. Tafadhali, please. Mwanamke mzuri kama huyu, sonara katika maisha haya, katika mtaa huu, leo anatembea na wanaume wawili. Kweli. Haya basi mimi naenda.
Utasutwa vibaya wewe. Hey, alafu utaumbuka. Lakini jamaa huyu anaongea maneno ya ukweli kabisa. Kwa nini Kulu afanye hivi? Kwani si achague mmoja tu? Kama anamtaka kakaangu na akae na kakaangu. Kama anamtaka huyo wali sijui wadude gani, basi na akae naye huyo. Kwani achanganye? Kwani achanganye? Sasa kwa nini achanganye katika familia yangu? Kwani asiende kuchanganya familia nyingine huko?
Unajua mimi nimechoka haya maneno kila siku mtaani nikipita nanyoshewa vidole mimi kuhusu juu yako. Isitoshe hata kelele za kakaangu pia zimenichosha, maana imekuwa kama niko kwenye dimbwi la chura ambaye kuruka hawezi, anataka msaada. Hayo maneno kila siku nimeyachoka.
Kivipi? Unajua Kulfat, mimi nashindwa kukuelewa. Kuna kitu gani kipo ambacho kinaendelea?
Kwa sababu yako wewe. Haujui au? Wewe haujui?
Kirahisi rahisi tu uumie kwa sababu yangu, yaani usemwe kwa sababu yangu. Kulfat, kuna kitu gani ambacho kipo kinaendelea hapa?
Kwani si nimekwambia kuhusu maneno maneno? Wewe unajisikia raha eh? Wewe unadhani mimi siumii? Siendi dukani, sinywi maji, maji yakanipita. Dada yako pia hataki kuhusu mimi na wewe kwa pamoja. Huyo kakangu ndo hali kadhalika. Why? Unajua nimechoka tena, nimechoka sana. Maana anafikia hatua mpaka anataka kunipiga. Sitaki tuwe tena mimi na wewe.
Sikujua ndani ya penzi kuna siri na
Na yote kwa sababu ya kakaangu na huyo dada yako hataki kabisa haya mahusiano yetu mimi na wewe tuendelee. Isitoshe na haya maneno ya watu, maana imekuwa sinywi maji yakanipita, muda wote najisikia kiu tu kwa kujiweka na tabaka la roho. Hapana, siwezi.
Neno tuachane ni kitu kimoja rahisi sana ambacho kinachotoka katika mdomo, lakini siku zote katika maisha, kwenye mahusiano lazima tu kutakuwa kuna changamoto. Lakini pia Kulfat, mimi nahisi kabisa kwamba kuna sababu ambazo zipo ulikuwa unamtafutia, na kama haya mapenzi, haya mahusiano yetu, ikiwa mama, ikiwa dada, ikiwa ni kaka yako, wao sio ambao wanapendana, mimi na wewe ndo tunapendana.
Wewe unadhani ni jambo zuri hilo eh? Kila anapopita yule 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 hajatulia, si hivi. No, siwezi, yaani siwezi kabisa. Hayo ndiyo maamuzi yangu, yaani utake usitake, bora tu tuachane. Halafu wanawake wamejaa tele hapa mtaani. Bye bye, kwa heri. Nimekwambia hivyo kwanza, paka kangu akiniona, yaani
Sawa ndo tumeachana, sawa ndo shanidanganya, sawa sina cha kufanya, ila ndo tutaonana. Sawa ndo tumeachana, sawa ndo shanidanganya, sawa sina cha kufanya, ila ndo tutaonana.
Oh, nalia, oh, nalia, yule niliyempenda kamua
Mezani ya kukupima wewe na kupenda burudani, mimi nikakupata wewe, siku moja sipokona.
Yaani siku hizi umekuwa busy, huonekani nyumbani, hauji, sijui hata una mashaka gani.
Lakini si unajua mazingira pale nyumbani, au haulifahamu hilo?
Unajua mapenzi yanauma, hasa ukigundua mpenzi wako anampenda mtu mwingine. Mahusiano yangu sihitaji aende sehemu nyingine. Mimi natafakari nawaza, hivi kwa nini unakuwa na wanaume wawili? Unanipenda mimi alafu unampenda mtu mwingine.
Wapenzi wawili, yaani unamaanisha nini? Na umekusudia kitu gani labda? Maana sijakuelewa.
Unampenda sana Bai,